Hatimaye uongozi wa uwanja wa Jamhuri uliopo mjini Morogoro umeanza kuufanyia marekebisho uwanja huo, ikiwa ni kutii maagizo ya bodi ya ligi iliyotolewa siku chache zilizopita kuwa uwanja huo hautaruhusiwa kutumika hadi utakapofanyiwa ukarabati sehemu ya kuchezea, yaani pichi. John Simkoko ni meneja wa uwanja huo, ambapo amesema ameshapokea fedha, hivyo wameanza kufanyia marekebisho katika sehemu ya pichi na vyumba vya kubadilishia nguo za wachezaji.
Naitwa John Simkoko, ni meneja wa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kama mnavyoona tuko katika marekebisho ya kiwanja, na marekebisho ambayo yameainishwa na bodi ya ligi, inatakiwa kiwanja cha kuchezea, uzio, yani na maana fence unaozunguka kiwanja, sehemu nyingine ni sehemu au chumba cha kubadilishia nguo wachezaji na maeneo kadhaa ambayo wameainisha. Kwa hiyo kama mnavyoona sasa hivi tuko katika hali hiyo ya kutengeneza au kuboresha maeneo hayo ambayo kwa hakika sio kwamba yameharibika sana, lakini kiutaratibu yanatakiwa lazima yaboreshwe. Lakini pia si haba kuwafahamisha kwamba marekebisho haya pia yanahusika na timu ya Mtibwa. Kuna kitu anaita club licensing. Kwa hiyo timu inapotaka kutumia uwanja pamoja na timu hiyo kufanya marekebisho ya uwanja ili kiweze kupitishwa katika michezo husika. Hiki kiwanja kabla kuanza michezo ya ligi kilikuwa kimekushapitishwa na bodi ya ligi, lakini yakawa yamejitokeza mara tu tulipokuwa mchezo wa Yanga na Mtibwa hapa, kuna mambo ambayo yalibainika kwamba ni kasoro kama hayo nilikuwa nimeyataja. Na sasa hivi nashukuru kwani tayari Mtibwa na sisi kama wenye kiwanja tuko katika taratibu nzuri sana za kuweza kufanya marekebisho hayo. Kwa hiyo sasa hivi kitu tunachojaribu kufanya, tuelewe kwamba hapa tarehe 10 timu ya Mawenzi inatakiwa lazima icheze mchezo wa ligi daraja kwanza dhidi ya Lipuli. Kwa hiyo tuko katika bidii hiyo kuweza kuona kwamba yale mambo ya msingi sana tuweze kuweza kuyatekeleza, wakati mambo mengine yaweze kuendelea kidogo kidogo. Tunafanya hivyo kwa sababu tutoe chance au wao TFF bodi ya ligi kuja kukipitisha ili mchezo huo wa Mawenzi na Lipuli uweze kuchezeka. Kwa sababu hivi ninavyosema timu ya Lipuli tayari iko hapa. Kinachotakiwa sasa ni hekima pia kwa bodi ya ligi kuweza kuona kwamba mchezo ufanyike, kwa sababu haya mambo mengine tunaweza kuyaendeleza kidogo kidogo, kwa sababu tukumbuke kwamba timu ya Mtibwa ina michezo miwili ya away. Ukitoa hiyo michezo miwili ya away, maana yake kuna hapa national team ambayo itakuwa katika mashindano. Kwa hiyo wayo progress ya marekebisho hayo kwa wao yanafanyika taratibu taratibu, kujua kwamba hiyo michezo itakuwa na muda mrefu wa kucheza. Lakini la msingi ni huu mchezo wa kesho kutwa. Tayari tumekusha kuwa na mawasiliano kupitia katibu wa chama cha mpira mkoa na bodi ya ligi kuona kwamba huu mchezo tufanye mambo gani ya muhimu sana ili mchezo wa Jumamosi uweze kuchezeka.